Jamani, ni kama tumeandikisha shule. Sasa ukiingia shuleni ndio imeisha. Unaanza sasa kufundishwa shule. Fundisha hesabu, Kiswahili, sio A, E, I, O, U mpaka mwisho na kuja kwa profesa. Sasa umeokoka, umeingia kwa Yesu, unahitaji kujifunza. Maana Yesu ana kazi kubwa wewe hujui. Tuko pamoja jamani? Mambo mengi Yesu anataka. Wewe hujui amekupangia nini Yesu. Pengine utakuwa ni mhubiri wa duniani kote. Unaona? Utakuwa mhubiri wa dunia nzima, mwinjilisti, mchungaji wa kanisa kubwa mahali fulani, hujui. Lakini Mungu amekuokoa. Sasa katika kujifunza, utakapokazana kwa uaminifu, Mungu atakufundisha mambo mengi makubwa mpaka utasema la, nilichelewa wapi? Kumbe ndio yalivyo. Na mtumishi wa Mungu anakuja kuanzia Jumatatu, anaingia hapa, moyo tutashangaa. Hata kama vipepo vimebaki vidogo vidogo, atakwangua vyote. Yeye atakuingiza chumba cha kwanza, sasa kingine kiko hapa. Sasa kuja matembezi sasa, wewe hivi hivi, tazungusha nyumba nzima. Alafu akimaliza akaondoka, sasa wewe ni mwenyeji. Tupige makofi kwa Yesu. Sasa nikwambie jambo fupi kabisa la muhimu baada ya kuokoka. Hatua ya pili. Sema hatua ya pili baada ya kuokoka. Hatua ya pili baada ya kuokoka kwangu. Hatua muhimu ili niendelee kuwa na nguvu za Mungu, lazima nijifunze. Matendo 10, Matendo 8 mstari wa 14. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 14. Na mitume waliokuwepo Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo akaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Naona mhubiri mmoja anaitwa Filipo alifika mji wa Samaria, kama vile sisi tumefika mji wa Dar es Salaam, eneo la Tabata. Yule mmoja akahubiri maneno ya Mungu, watu wakaokoka wengi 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 mno kuliko ninyi mliokoka. Wao waliokoka wengi, ponya magonjwa wengi kama utitiri. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kufanya kazi hii ya kuhubiri, basi kamaliza. Sasa makao makuu ya kanisa hili ni kwa Yerusalemu. Wakasikia kule Samaria, ndio watu wengi wameokoka. Ndio amehubiri Filipo, wengi wameokoka, wanaume kwa wanawake, wavulana kwa wasichana, wengi. Sasa hawa wasicheleweshwe au wasichelewe, wapate hatua ya pili mara moja bila kuchelewa, kwa sababu Yesu atasongea songea huko kwenye mitaa, maofisini, kwenye biashara, atataka washawishi, lazima warudi tena walikokuwepo. Tuwawahi, wapokee uwezo, wapokee nguvu, maana Yesu aliagiza kwamba ili mtu aliyeokoka aendelee kuwa na nguvu za Mungu, lazima apokee Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Asipompata Roho Mtakatifu atakuwa na nguvu, lakini akimpokea Roho Mtakatifu atapata nguvu. Asipopata nguvu atakuwa na uwezo wa kuishi na wokovu kwa ushindi bila kushindwa maisha yake yote. Matendo 1, Matendo 1 pale nyuma, tuone maneno ya Yesu Pamoja ili awaache waondoke. Kwa wakakusanyika basi kukutanika, wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba ameweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mstari wa 9 unasema, akisha kusema nao, kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Haya maneno ya mwisho kabisa ya Yesu awaagiza wanafunzi wake, akiwa anaagana nao waenda mbinguni, wamemaliza kazi duniani. Wakasema, Yesu anaondoka, tutaendeleaje na wokovu? Unajua ulimwengu umejaa madhambi, vitisho, majaribu mengi, vishawishi vingi, na sasa tumeachana na dunia. Ulipokuwepo pamoja nasi ulitusaidia kushinda. Sasa unaondoka, itakuwaje? Unafikiri tutaendelea kuwepo? Jambo tunasoma anasema, Yesu anasema kwamba mtapokea nguvu, msio na wasiwasi. Mtapokea nguvu akishakuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Mtapokea nini jamani? Hebu sema mtapokea nini? Nguvu. Nguvu ambazo mliniona nikimshinda shetani, nikifukuza mapepo, nikiweka mikono za wagonjwa wanapata afya. Zile nguvu zile zitakuja kwenu na nyinyi. Ndio sababu nimesema muokoke, maana hamna nguvu, na nguvu za ubaya. Wengine wanene, wengine wafupi, mna nguvu, lakini hizo nguvu haziwezi kufukuza shetani, wala haziwezi kusimamisha katika majaribu ukashinda, wala haziwezi kukufanya ufanye kazi ya Mungu kwa furaha mpaka umpokee Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu anakuja na nguvu ya kimbingu, mabawa ya kimbingu. Anapokuja kwako atakuvika yeye nguvu zile sio za kike wala za kiume. Yeye anakuja kwa mwanamke mwanaume sawa sawa.
Amen.
Haleluya. Haisemi kwamba mwanamke itaenda nguvu kiasi kwa sababu ni mwanamke, au kwa mtoto kiasi kwa sababu Roho Mtakatifu kwa wote, watu wote kile kile. Kwa nini? Shetani haangalii, yeyote anamjaribu. Kwa wote vipo nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu mwenyewe anapokuja anakuvika, anakujaza. Utashangaa shetani atakutetemeka huko. Haleluya. Hiyo ndio hatua ya pili mara tu ya baada ya kuokoka, bila kuchelewa, kujaa Roho Mtakatifu, uvikwe na nguvu ya Mungu mpaka shetani aseme, huyu jamaa sasa ndio amekulisha kimwezi, amepokea tena nguvu kutoka mbinguni, hapa ndio mwisho. Haleluya. Msisumbuke nao, akiwapiga kibao kimoja tu wataenda kuokota baharini. Yale nguvu ndio yanapiga maroho ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kumpiga shetani na Mungu wala kwa maneno, atakucheka. Watu watamuona kwamba yule pale anakaa shetani katupa na jiwe. Hamna, ni roho. Sasa nguvu inakuja juu yako ni ya roho, yenyewe inakuwa kupambana na roho. Kwa sababu shetani roho amekuvika nguvu za kiroho kupiga mashetani. Sema amen. Haleluya. Haleluya tena. Ili hata Tuache mioyo. Yesu afanyiki kazi nusu nusu, ovyo ovyo, holela holela, anakuwa na mipango kamilifu. Mtu akiokoka anapaswa kujaa Roho Mtakatifu. Sio abaki maneno matupu. Tuko pamoja? Kama ni kijana wa shupavu, kama ni msichana wa shupavu, kama ni mwanamke wa shupavu, kama ni baba wa shupavu. Haleluya! Anapoishi na wokovu, anaishi kwa ukakamavu, sio mnyonge mnyonge, sio mnung'unikaji mnung'unikaji, sio mwoga mwoga, sio mzembe zembe, sio mvivu mvivu. Hapana. Wokovu ni kuwa na akili na maarifa na ufahamu wa kutosha kuishi